Wakaanza kuomba. Kuanzia leo, ni kweli tumepakwa mafuta na Bwana. Omba kwanza wewe. Ukiomba utaniambia tatizo lako. Wale wanaokuja Jumanne na Alhamisi na hata hapa kanisani, huniambii tatizo lako. Kwa sababu umemuita Yesu, mimi ni mjumbe, niko hapa na kuambia yakupasaye kutenda.
Amen.
Unaweza ukaishi na nabii, ukakaa na mimi. Kama wewe uombi, kama umtafuti Bwana, utaendelea kustruggle, kustruggle, kustruggle. Mwisho wa siku utasema nabii wa uongo, ngoja niondoke. Ondoka, mimi naendelea. Mimi ni bahari, watu watakuja wataendelea kunywa. Lakini leo nina ujumbe maalum sana kwako, mtafute Bwana. Watu waliookoka ni wavivu, watu waliookoka wanalala, watu waliookoka wanatosheka. Mfalme Yehoshafati aligundua hiyo siri, hakulala, aliita watu wakaanza kuomba. Pokea hiyo neema na wewe. Lakini utambue sio kwamba ukiwa mfalme hauna mapito. Funga na kuomba. Kufunga na kuomba kuna unyenyekesha mwili. Kufunga na kuomba kunavuta muujiza. Kufunga na kuomba kulimsaidia huyu mfalme akashinda vita yake. Tunaona mstari wa 7 anasema, si wewe ee Mungu wetu uliowafukuza wenyeji wa nchi hii ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki zako hata milele. Hapa anaanza manunguniko, anaanza kuogopa, anamuona Mungu, lakini Mungu, hivi si wewe ulinipaga mume, ulinipaga watoto, hivi Mungu si wewe ulinifaulisha? Kuna wakati unakuwa na mapito makali, unaanza kumlaumu Mungu na kumkumbusha, hivi mbona kile na kile ulinifanyia? Sasa hivi umepunguza maombi, umepunguza kufunga, na ndio maana Bwana amenyamaza kimya. Si kwamba amekuacha, si kwamba amekukataa, lakini anataka ugeuze mtazamo wako, anataka uchukue hatua ya imani tena. Mfalme Yehoshafati alianza kumwambia Bwana, oh, sio wewe uliyetusaidia. Ni kweli Bwana alikusaidia, alikupa kibali. Ni kweli Bwana aliondoa mapepo na nguvu za giza zilizokuwa ndani yako, lakini leo wewe umepunguza maombi, umejiona kawaida, umejitoa kwenye ufalme, umejiweka kwenye mtu wa kawaida, na ndio maana vita ni vikali katika maisha yako. Hebu leo rudi kwenye nafasi yako. Ulikuwa unaamka usiku unaomba, siku hizi ushandaraizi, ukianza karaboshaka kitu kinakukaba, yandarabosika, maumivu yanaanza, kilio kinaanza. Kwenye maombi, baada ya kuomba unaanza kulia. Haitakuwa sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu. Mungu hana kitu chako, anataka wewe leo ubadilishe mtazamo.
Amen.
Hana, ameshaviachilia vyote mwezi huu wa 3. Mfalme Yehoshafati anaanza kumwambia Bwana, si wewe uliwapa wazao wa Ibrahimu rafiki zako, si wewe, si wewe. Ni mara ngapi wewe umepata matatizo unaanza kumlaumu Mungu? Leo, kuanzia leo, acha kumlaumu Mungu, mkumbushe mema aliyokutendea, mkumbushe furaha aliyokupa, mkumbushe ushindi aliyokushindia jana. Ukimkumbusha ushindi na mema mengi, atatenda tena leo.
Amen.
Mstari wa 14. Hapa amenung'unika sana huyu. Oh, tazama jinsi walivyotupilia wakija kututupa kwenye miliki yako. Mungu utawahukumu, maana sisi hatuna uwezo. Ndani yako kuna uwezo wa ajabu ambao wewe tu hujarealize. Ukitaja kwa jina la Yesu, moto unatoka kwenye kinywa chako. Na kama ulifanya dhambi kwenye ibada hii, unatakaswa leo. Na kama ulimkosea Bwana Mungu anakujilia tena leo. Tamka. Inuka tena uombe, inuka tena uwe na tabia ya kufunga. Ulikuwa unafunga hata 3 kavu, 4 kavu, lakini sasa hivi hamna, kwa sababu ulitendewa kamuujiza kamoja. Mungu anakukasirikia, anataka kufanya vitu vingi, wewe unamzuia kwa sababu ya ubize, kwa sababu ya visingizio. Mfalme Yehoshafati alipolala usingizi, walianza kuja kutaka kumvamia, ndipo anashtuka. Na wewe kuanzia leo shtuka, kwa nini sitoki kwenye hili tatizo? Kwa nini mpaka leo sina mke, sina mume, sina watoto, sina kazi? Kwa nini? Bwana uko wapi? Umshike Yesu, umkamate Yesu, ni mtenda miujiza. Pokea hiyo neema.
Napokea kwa jina la Yesu.
Ukikaa kawaida kawaida unachelewesha mambo. Biblia inasema kwenye mstari wa 14, Mungu Inulia Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya. Bwana asifiwe. Kiomba kwa bidii, Mungu atakuinulia nabii. Sio nabii Olivia. Anaweza akakuinulia mtu akakupa kazi. Anaweza akakuinulia mtu akaja akakwambia mimi nataka nikuoe bwana, mimi sielewi, mimi nimekupenda tu, sielewi kwa nini nimekupenda, nataka nionyeshe wazazi wako. Anaweza akakumilikisha shamba. Anaweza akakupa mtaji. Wewe ukimuomba Bwana anainua nabii. Kuna watu wana fikra potofu. Nabii ni Nabii Olivia. Aniambie yanipasayo. Mimi nilipotafakari unabii kiundani nikagundua nabii ni mtu wa maana, kitu kikubwa cha thamani ambacho Mungu anakupa. Bwana atainua nabii. Na leo amekuinulia Nabii Olivia, yuko mbele yako. Ninakupa maelekezo. Bwana anataka kukutendea, anataka wewe urudi kwenye nafasi yako. Umtafute Mungu kama zamani. Umtumikie kama zamani. Uamke usiku uombe kama zamani. Karama ya kutabiri na kutamka iliyokuwa imeanza uirejeshe tena. Ile nguvu ya kuleta watu kanisani uirejeshe tena. Mfalme Yehoshafati alipolala kama wewe, alianza kuona maadui wanakuja. Takuinulia nabii. Na kwenye ibada hii nimekansel kila mateso yaliyokuwa kwenye maisha yako. Mungu ulipoomba umeomba ndio kakuleta hili kanisa. Bwana asifiwe. Endelea kuomba, kuna vitu vikubwa Bwana ameandaa. Bwana ameandaa watu wa maana. Bwana ameandaa watu watakao kuvusha, watakao kutoa hapa ulipo. Bwana ameandaa huo utajiri ulionao bado. Hiyo nguvu ya Mungu iliyo ndani yako bado. Hiyo ubiri unayohubiri bado. Anataka ubiri mpaka viwete watembee. Anataka ubiri mpaka miujiza mikubwa itokee. Anataka ubiri, anataka utembee na ishara na maajabu. Pokea hiyo neema. Atakayarabosha lelebozikaitekaya anteina ila boka itae seketei poia. Anakutaka. Takuinulia nabii. Huyo nabii aliye mbele yako atakueleza ya kupasayo kufanya mwezi huu wa tatu. Hutakiwi kuishi kwa kupapasa papasa ukiwa na nabii wa kweli kwenye maisha yako. Haleluya. Anatakiwa akae kwake akose amani akupigie. Fulani unatakiwa 1 2 3. Naziona fedha wachawi wameshika, pokea. Lakini wewe mtafute Bwana, kuwa na mahusiano mazuri na Bwana. Ukijua hawa watu hawaendi mbinguni, hawana safari, achana nao, waweke pembeni. Hawa wanaokuja kwako kuzima moto watupe pembeni, wanachelewesha hatima yako. Oh, ni mjomba wangu ana hela, wote tunafanya kazi pamoja, lakini hana Yesu, mweke pembeni. Mfalme Yehoshafati alipoomba kwa bidii, Mungu alisema katikati ya kusanyiko. Kwa nini Mungu asemi katikati ya kusanyiko hili? Kila saa nabii Olivia anakuja hapa anaongea ongea. Wako wapi manabii wa kanisa hili? Mbona ameshamimina hicho kipawa hapa? Kipo. Kwa nini hawatoki kwenye kusanyiko mkaongea? Mmoja akatukana Nabii Olivia akasema inatakiwa watu wote waongee kwenye kusanyiko. Ni kweli. Kwa sababu tumelala, tumeomba, tumeona inatosha. Bado Mungu anataka unyenyekee zaidi, uombe zaidi, ujitenge zaidi, umtafute Bwana. Nakwambia ukimtafuta nguvu zitajaa ndani yako, maarifa ambayo akili yako ambayo watu hawajawahi kuisikia itazidi ndani yako. Wako wapi manabii? Tunakaa hapa tunatwanga maji mwaka wa 4. Wako wapi watoto wa kinabii, watoto wa moto? Ninaomba katika jina la Yesu, kama ni wewe, Bwana akushike leo. Uanze kufungua watu leo. Uanze kutabiria watu leo. Uanze kuhubiri injili leo. Hakuna mtu ambaye ni so special kwa Mungu. Mungu anakutaka na wewe. Kikubwa achana na dhambi. Ni boyfriend wangu ananilipia kodi, ananisaidia. Oh, sijui nini na nini. Boyfriend mzuri ni Yesu. Nilipokaa kwake kwa uaminifu alinipatia mume. Msichana, funga miguu yako. Kijana, funga zipu yako. Funga zipu.
Fungua zipu, kuchati chati huko na maboyfriend wanakudanganya na 100,000, 200,000. Mungu anataka kukupa milioni 30, milioni 300. Mungu anataka kukumilikisha vitu vikubwa wewe. Mfalme Yehoshafati, Mungu akamuinulia nabii. Tunaona nabii alisema msifadhaike. Sio maneno ya nabii Olivia, ni maneno ya Yahazieli mwana wa Zakaria. Akasema, sikia, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili. Haya mambo yalikuwa yanampata mfalme Yehoshafati, wewe ni mfalme. Yako kwenye maisha yako, vita vipo kwenye maisha yako, vya kiuchumi, vya kiafya. Shetani hawezi kumuua Yesu aliye ndani yako. Anatuma tuma tu mishale, mchungaji. Anatuma tuma tu mishale, mishale ya magonjwa, mishale ya aibu, mishale ya kukataliwa, mshale wa upweke. Kataa leo, mwambie Mungu, inatosha mimi kulala peke yangu, inatosha, inatosha mimi kuomba omba, inatosha, inatosha mimi kukaa kwa watu, inatosha. Nahitaji nyumba yangu, mimi ni mrithi,